Ndugu zangu, nina mambo matatu ambayo ningependa leo nizungumze nanyi. La kwanza, napenda tuzungumzie hali ya siasa katika nchi yetu. La pili, ningependa kuzungumzia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Na la tatu, tuzungumzie maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Haya ndiyo mambo makuu niliyokuja nayo. Sasa nianze na hali ya siasa tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, tunakaribia uchaguzi. Na tunapokuwa tunakaribia uchaguzi, basi kuna mambo mengi huwa yanajitokeza. Kilichopo sasa hivi ni wenzetu wa vyama vya upinzani, au niseme wa chama cha upinzani, ambao wanafanya mikutano yao ya hadhara maeneo mbalimbali, lakini ukiwasikiliza maneno wanayozungumza ni maneno ya chuki, maneno ya fitina, maneno ya kutaka kugombanisha watu, ni maneno ya ubaguzi. Nimekuja kuzungumza nanyi nikitaka niwasihi ndugu zangu, tuwe na subira, tuwe wavumilivu, tusichokozeke, kwa sababu dhima ya kulinda amani katika nchi yetu ni yetu sisi. Mimi ningependa nione kwamba amani inatawala katika nchi yetu, si sasa, si wakati wa uchaguzi, si baada ya uchaguzi, kwa sababu bila ya amani hatuwezi kuzungumza jambo jingine lolote la kimaendeleo. Tutarudi nyuma kule tulipokuwa. Na kwa bahati mbaya sana, maneno ninayoyasikia sasa hivi yanayozungumzwa ni zile siasa za zamani. Siasa za sasa hivi tushindane kwa hoja, hoja za sera za kimaendeleo, lakini watu bado wanazungumzia mambo tuliokuwa tunazungumza miaka ile: matusi, kejeli, uzushi. Haya mambo kwa kweli ni yananipa hofu, na ningependa niwasihi wana wa CCM tusijibu maneno kama haya, tuwe watulivu. Kama ninavyosema, amani ni dhima tuliyokuwa nayo, lazima tuhakikishe tunaidumisha. Lakini kuna maneno yanayozungumzwa ya ubaguzi. Ndugu zangu, katika mambo wanayoyasema tumefikishwa sehemu sasa tunaangaliwa nani Mzanzibari zaidi kuliko mwingine. Kila siku nawaambia Zanzibar ni kisiwa. Kila mmoja hapa anaweza akawa na asili ya sehemu nyingine, kwa sababu watu wametoka walipotoka wakaja katika kisiwa. Wengi wetu hapa tuna asili ya bara, wako wenzetu hapa wenye asili ya Ngazija, wako mpaka wenye asili ya India wapo, na wengine ni hao katika wanaozungumza kwamba wao Wazanzibari zaidi. Mimi nataka niwaambie ubaguzi ni jambo baya. Wataanzia hapo kwenye Uzanzibari, wataenda kwenye Upemba na Unguja, watakwenda kwenye Ukaskazini na Ukusini. Haya mambo lazima tuyakemee, tusirudishwe kwenye ubaguzi. Sisi tumejenga taifa moja. Sasa hivi hatuulizi, mimi huwa siulizi mtu anatoka wapi wakati nachagua. Wewe mradi Mzanzibari unafanya kazi, unachaguliwa. Lakini haya ndio maneno ambayo ukisikiliza wenzetu kwenye majukwaa wanazungumza sasa hivi, oh, unajua mimi Mzanzibari kuliko wewe. Umeupata wapi Uzanzibari kuliko wenzako? Lakini kuna maneno ya chuki, maneno yanoashiria uvunjifu wa amani. Mtu anaposimama kwenye jukwaa akamtukana kiongozi wa nchi, huyu anatafuta kuvunja amani. Mimi nasema nitaendelea kuwa na subira. Ninasema nitaendelea kudumisha amani ya nchi hii kwa maslahi mapana ya wananchi wake wote. Lakini baya zaidi ni uongo unaotungwa. Wanauzungumza kila mara, kila sehemu wanayokwenda, ili wakisema mara nyingi uaminike kwamba ndio ukweli. Nataka nikwambieni ndugu zangu, maneno yote yanayozungumzwa ni ya uongo mtupu, uzushi, yametungwa. Takupeni mifano. Wanazungumzia ubaya wa mikataba ya uendeshaji wa bandari na viwanja vya ndege. Mimi nataka nikuhakikishieni, na jana wakati ninazungumza nilitoa mifano, nikasema kama kuna sehemu tumefanya vizuri Baada ya kuandika mikataba ya uendeshaji ni bandari na kiwanja cha ndege. Kiwanja chetu cha ndege siku za nyuma mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani kilikuwa kinapata mapato ya bilioni 12, lakini matumizi yao yalikuwa bilioni 14.5. Kwa hiyo walikuwa wana hasara. Hizo bilioni 2.5 tulikuwa tunatoa serikali kuwapa wao viwanja vya ndege. Mwaka huu 2000 uliopita tuliokuwa nao 2023 2024, bandari pale mamlaka ya viwanja vya ndege wanakusanya bilioni 40. Lakini si makusanyo peke yake ndiyo hoja, na huduma. Huduma zimekuwa nzuri. Mnayo taarifa kwamba katika nchi hii kiwanja kinachopokea ndege nyingi kuliko vyote zaidi ya Dar es Salaam, zaidi ya Kilimanjaro ni kiwanja cha Zanzibar. Lakini huduma zake zimekuwa bora kiasi cha kwamba tumepata tuzo ya kimataifa, kiwanja bora katika Afrika kinachohudumia wasafiri chini ya milioni 2 cha Zanzibar. Kwa hivyo mtu akipanda jukwaani akaanza kusema ule ni ufisadi tu, huyu tumsikilize, tumpuuze. Hawana hoja. Mamlaka ya bandari mwaka 2020-2021 walikuwa wanakusanya bilioni 36. Matumizi yao bilioni 14, yani zile gharama. Kwa hiyo kipato chao ni kama bilioni 16. Mwaka huu toka tumeandika mkataba wa uendeshaji ule, miezi 9 tu, wala hatujafika mwaka, wameshakusanya bilioni 51. Sasa ukiniambia kwamba mikataba ya uendeshaji ni mibaya ya ufisadi, mimi nakwambia jenga hoja vizuri, lete takwimu. Usisimame majukwaani ukasema uongo, ukategemea uongo utakuwa ukweli. Uongo utabaki kuwa uongo. Takwimu ndio hizi, wakatizame bilioni 51 ndio zinazokusanywa pale. Lakini kama ilivyo kwa kiwanja cha ndege, hoja si ukusanyaji tu, huduma. Meli zilikuwa zinakaa katika maji hapo kwenye nanga kusubiri ukuta wa kushusha kipindi kile kabla hatujaandika huu mkataba, kwa siku kati ya 20 mpaka 40. Zaidi ya mwezi watu wanasubiri kupata ukuta. Siku 40 meli zilikuwa zinakaa pale. Uchumi ulikuwa unatetereka. Leo tunapozungumza na kupeni taarifa, meli inakaa kusubiri kwa siku 7 mpaka 10 tu. Kutoka siku 40 mpaka siku 7. Haya ni mafanikio ya kupeleka katika mikataba ya uendeshaji na si ubinafsishaji. Hatujabinafsisha, bado ni mali ya Zanzibar. Wakisimama watasema mmebinafsisha. Si kweli. Mali yetu, tumetoa mkataba kwa bandari miaka 5 ili wakimaliza watu wetu wawe tayari wameshajifunza waendeshe bandari hizi. Haya ndio mafanikio. Kwa hivyo wakisimama kwenye majukwaa wakasema uongo, halafu wakarejea huo uongo kila wanapokwenda wakitaraji kwamba watu wataamini, mimi nasema uongo utabaki uongo, ukweli una takwimu kama hizi ninazozisema. Wanazungumzia miradi kwamba tunakopa sana serikali hii. Mnakopa sana, mtatuacha na madeni haya. Miradi yote mnayoifanya hii ni kwa sababu ya madeni makubwa mnayoingia. Nataka niwaambie hivi, sisi tumekuja na ubunifu. Ubunifu tuliokuja nao, ipo hospitali ya Binguni hapa. Wakati mimi naingia madarakani nilikwenda kuitizama, nikakuta wameniambia hospitali hii inahitaji bilioni 50 ujenzi wake, lakini kila mwaka serikali itatoa bilioni 5 5. Kaambia bilioni 5 5 maana yake tutakaa miaka 10 ndio tupate hospitali. Kwa nini tusikope bilioni 50 ikajengwa kwa mwaka mmoja, watu wakatumia hizo 5 5 tukalipa mkopo? Ndicho tunachokifanya. Wanapiga kelele kwa sababu wanaona tunajenga kila pahali. Wao wanataka tusijenge, tubaki vile vile. Tuna mabanda ya skuli yale ambayo hayakaliki, watoto wanakaa chini ndio wanapotaka. Tuna hospitali ambazo mkoani, wilayani kulikuwa hakuna hospitali, kila mtu anakwenda Mnazi Mmoja ndio anachotaka. Mimi nasema tutaendelea kujenga.
Rais wetu
Na kwa taarifa yao, serikali inaweka dola za Kimarekani milioni 10 kila mwezi katika akaunti ya kuja kulipa madeni. Hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa mwaka tutakuwa tunakusanya milioni 120 dola sawa na bilioni 300, bilioni 500, 300 kila mwaka. Ni deni lipi litatushinda kulipa? Kwa taarifa yao, mpaka sasa hivi ninapozungumza hapa, tayari tuna bilioni 150 kwenye akaunti yetu hiyo, na tuna bilioni 100 nyingine katika benki mbili tuliziweka awali siku za nyuma, NBC nadhani na CRDB. Tuna jumla ya fedha tulizokuwa nazo ni dola za Kimarekani milioni 250 sawa na bilioni 600. Leo tukikopa trilioni 1, trilioni 2, hatuna shida ya kulipa hata kidogo. Sana sana tutahitajika kulipa bilioni 100 na kidogo kila mwaka. Sie tunakusanya bilioni 300, itatushinda vipi? Kwa hivyo hoja zao za kwamba tunachukua madeni makubwa hazina msingi na hazina takwimu, ni kelele tu, ni propaganda isiyokuwa na msingi. Waje tutawaonyesha mpaka akaunti ya vitabu vyetu tulioweka fedha za kuja kulipa madeni haya. Wanapiga kelele kuhusu ununuzi wa mafuta wa pamoja. Serikali iliamua mafuta yanunuliwe kwa pamoja, halafu hawa wenye vituo vidogo vidogo, hawa wenye makampuni ya mafuta wanunue sehemu moja. Lengo lilikuwa ni kwanza tuhakikishe ushuru wetu tunaupata kikamilifu, hakuna ujanja ujanja. Lakini pili, tunawaambia wanasema mtu tuliompa tenda anachukua dola 270 kwa tani. Si kweli. Nasema huo ni uongo, ni unafiki, ni uzandiki. Waache maneno ya uongo. Aliyepata tenda waje tuwaonyeshe mpaka takwimu ya vitabu. Anapata dola 88 kwa tani. Kwa kazi gani? Kuhifadhi, ana matangi yake yako Tanga. Kusafirisha kutoka Tanga mpaka Zanzibar na kuuza kwa wauzaji wa hapa. Dola 88. Si 270 wanaosema wao. Kwa hivyo kila wakipanda majukwani mtasikia dola 270, dola 270, wanasema uongo. Na kwa nini tukampa huyu? Tumempa huyu kwa sababu yeye uhifadhi wake uko Tanga. Wengine walikuwa wana uhifadhi huko Nairobi, huko Mombasa. Unatoaje tenda kwa mtu ambaye mafuta yanako Mombasa? Kukitokea tatizo kule, lazima mafuta yawe hapa, aidha Unguja au niseme Zanzibar au bara. Kwa bahati mbaya Bakhresa alikuwa hayuko tayari. Sasa hivi tunasema maadam Bakhresa kashajenga matangi yake hapa, mafuta yatakaa hapa Zanzibar. Ndugu zangu, hoja zinazosemwa hizi na ziko nyingi, kila siku akipanda majukwani, mara waseme bandari, mara waseme viwanja vya ndege, mara mafuta sijui ya ununuzi wake, mara wazungumzie mfumo wa manunuzi. Yote yana majibu kwa takwimu, na nitatoa takwimu hizo. Mimi nasema bado sisi wana CCM hatujaanza kuitisha mikutano yetu ya hadhara. Mkutano huu na wajana, idadi yenu nyie basi ni nyingi kuliko mikutano yao wa hadhara. Tutakapoanza kuitisha mikutano yetu ya hadhara, wataona maana ya mkutano wa hadhara ni nini, na tutazijibu hoja zao zote, waache kuendelea kupotosha umma. Lakini nisisitize, wakati tunayajibu haya, bado tuhakikishe kwamba tunalinda amani tuliyokuwa nayo. Lazima tuhakikishe amani katika nchi hii inadumishwa. La pili ni swala la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Ndugu zangu, mimi nataka niseme, na nyinyi mmesema hapa, walionitangulia wamesema, tumetekeleza mambo mengi sana. Tumewaahidi wananchi na tumetekeleza, na tutaendelea kutekeleza katika kipindi kilichobaki. Mfano mzuri ni elimu. Maghorofa haya ya shule za msingi, shule za sekondari yanaendelea kujengwa kila upande. Lengo letu ni kuhakikisha tuna mkondo mmoja tu, wanafunzi wanasoma asubuhi peke yake.
Na tutafikia hiyo hatua kwa sababu kama alivyosema mkuu wa mkoa hapa, mwaka huu wa fedha tayari madarasa yale ya chini yatakarabatiwa na skuli za ghorofa zitaendelea kujengwa. Tutahakikisha kwamba elimu yetu inakuwa ya kisasa, inakuwa bora. Na habari njema ni kwamba hata matokeo ya mitihani ya form 6 na form 4 yameshaanza kuwa mazuri sana ya Zanzibar. Vijana wetu wanafaulu vizuri sana, sababu skuli zetu sasa hivi zina maabara, skuli zetu zina maktaba, skuli zetu zina vyumba vya kompyuta. Alimradi wanasoma katika mazingira mazuri, lazima watafanya vizuri. Kwa mkoa ananiambia na mafeni pia yapo. Alimradi mazingira ni mazuri. Tutaendelea kuzijenga skuli hizi. Na wale wote wanaodhani, wanaosema kwamba wao bado hawajapata skuli za ghorofa wasiwe na wasiwasi. Kuna skuli mpya 25 zinakuja. Mkataba tumeshatia, fedha imeshapatikana, zitaanza kujengwa skuli mpya 25 za ghorofa katika maeneo mbalimbali. Swala la afya, ndugu zangu, tumejenga hospitali za wilaya katika kila wilaya, hazikuwepo hizi. Mnazi Mmoja ilizidiwa, kasema tujenge wilayani kwanza, kila wilaya, halafu tujenge za mikoa. Tumeanza na mkoa wa Mjini Magharibi pale Lumumba, tutaendelea katika mikoa mingine yote, tuwe tuna hospitali za mikoa kabla hospitali ya Mnazi Mmoja. Hospitali ya Mnazi Mmoja imeshapata mkopo wa dola milioni 32 ya kuikarabati iwe hospitali mpya, lakini tumeshaingia mkataba na Wakorea kujenga hospitali ya kisasa kabisa vitanda 600 Binguni. Hiyo ndio itakuwa huduma ya afya katika nchi hii, itakamilika. Sasa watu wakipanda majukwaani wakawa wanasema unajua zinajengwa hospitali, ufisadi. Ufisadi upi? Mimi ninavyojua ufisadi ni pale unaposema kwamba tumepata pesa lakini hakuna kitu kinachoonekana. Tumepata pesa na hospitali zinaonekana na nyingine zinakuja, ufisadi upi sasa? Hii ni propaganda ya kutaka kuwaaminisha wananchi kwamba serikali hii ni ya kifisadi. Sisi tunasema hatusikilizi maneno yao. Ndugu zangu wa Tumbatu, nakupeni habari njema. Ukiacha ghorofa la skuli lililoko pale, msingi umeshaanza kuchimbwa wa ghorofa la hospitali pale pale Tumbatu. Na kwengine tunakwenda. Barabara kama mnavyoziona, wala hili sina haja ya kusema zaidi. Nungwi mnaziona, sehemu nyingine zote mnaziona barabara. Mjini ndio usiseme, kila pahali inapita barabara. Tutaendelea kujenga barabara hizi, na ndugu zangu wale wauzi ng'ambo wa kule, tunakuja kujenga barabara yenu, wala msiwe na wasiwasi wowote, maana kule kulikuwa kuna kilio cha siku nyingi sana. Masoko kama mnavyoyaona, kila soko tutajenga na kituo cha mabasi pembeni yake. Kule Jumbi itakuwa hivyo, Mwanakwerekwe itakuwa hivyo, Chuini itakuwa hivyo na sehemu nyingine zote, ili tuweze kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wanafanya kazi katika maeneo mazuri, yenye mazingira mazuri, wafanye biashara zao vizuri. Vituo vya mabasi kama nilivyosema vinajengwa, viwanda vya kimkakati. Juzi tumezindua eneo la viwanda. Viwanda viwili tayari vitaanza kujengwa pale na vingine vinakuja. Kule Pemba kuna kiwanda cha mwani kimeshajengwa, tunasubiri mashine waanze kazi. Lakini alimradi tumefanya mambo kadha wa kadha ya kutekeleza ilani yetu ya uchaguzi. Sasa huku upande wa kaskazini wanapiga propaganda sana kuhusu ujenzi wa bandari, kwamba hatulipi watu fidia, kwamba tumewadhulumu watu, kwa haya na yale. Nataka kuambieni wana wa kaskazini, bandari hii tutakayoijenga Mangapwani itakuwa ni bandari moja ya mfano katika Afrika. Lakini tumezungumza na wananchi. Wako wananchi wengi Bumbwini na Mangapwani pale wanalalamika kwamba wao hawataki nyumba zile ambazo tunazijenga, wanataka pesa zao. Serikali yetu ni sikivu. Nimeshatoa agizo kwa Wizara ya Fedha watafute shilingi bilioni 11, kila anayetaka pesa apewe pesa. Nyumba tunazozijenga pale tutatumia kwa matumizi mengine.
Tuondoe fitna zinazotiwa kwamba serikali hii inataka kuwadhulumu watu. Sisi hatuwezi kuwadhulumu watu hata kidogo. Serikali hii, ninakupeni uhakika, inajali maslahi ya umma, inajali maslahi ya watu. Kila mmoja, ndugu zangu wa Bumbwini mpo hapa, kila mmoja kawaambieni, anayetaka fedha nimeshaidhinisha bilioni 11 zitatolewa. Anayetaka fedha achukue fedha, anayetaka nyumba aende akazitizame zile nyumba za kisasa kabisa, lakini ana hiari yake, hatumlazimishi mtu. Kuna swala la maji, ni changamoto katika eneo hili la kaskazini. Nataka nikupeni ahadi, tuna miradi miwili mikubwa inakuja. Mradi mmoja una dola za Kimarekani alizosema mkuu wa mkoa hapa milioni 26. Lakini nilivyouona wakawa wameacha maeneo mawili muhimu, eneo la Mkataleni na eneo la Mahonda. Nikawaambia waingize katika mradi huo. Mradi ule sasa umefikia dola za Kimarekani milioni 40. Tutamaliza tatizo la maji kaskazini. Wala msiwe na shaka, najua maji imekuwa tatizo kubwa, lakini kama tulivyomaliza tatizo la barabara na tatizo la maji litakwisha, kwa sababu tayari dola milioni 40 zinatafuta. Uwekezaji. Hakuna kipindi katika historia ya nchi yetu ambayo wawekezaji wanakuja kwa wingi kama sasa. Kila pahali panajengwa mahoteli ya kila aina, kusini na kaskazini, na hata Pemba sasa hivi watu wako tayari, wanasubiri airport tu, na airport ya Pemba iko njiani, itajengwa ili watu waende wakafanye utalii nao kwa Pemba. Uwekezaji unakwenda vizuri. Maneno yote yale yaliyopigwa sasa hivi naona hawana la kusema tena, kwa sababu wanaona wao wenyewe kunavyojengwa. Michezo, tumeshamaliza uwanja wa Amani kwa kiwango cha kimataifa kabisa. Wale watu wa CAF wanasema kwamba sasa hivi Zanzibar inafaa kwa mashindano ya CAF. Kuna mashindano yanayokuja ya AFCON yanahitaji uwanja mkubwa zaidi, tunajipanga. Lakini ukiacha hivyo viwanja vikubwa, kila wilaya tutajenga viwanja vidogo vidogo vya vijana wetu viwili viwili. Jana tu nimezungumza na yule bwana aliyepewa kazi hiyo, fedha alikuwa anatakiwa atoe yule wanaita guarantee kwamba akianza kupewa fedha basi kusiwe na tatizo. Ameshaipata, tutaanza kujenga viwanja viwili kila wilaya, vijana wetu waweze kufanya michezo katika maeneo yenye mazingira mazuri. Ndugu zangu, uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tumewezesha kina mama, vijana, walemavu, alimradi kila mtu tumemgusa. Watu wako wengi, wengi bado hawajapata, lakini fungu lile lina revolve, wanaolipa wanapewa wengine. Maana yake ni kwamba mabilioni tuliyoyatenga, nadhani ilikuwa kama bilioni 39, kila zikirudi wanapewa wengine, na tutaendelea kuongeza katika mfuko ule ili tuwafikie wengi zaidi. Kwenye uchumi wa bluu watu tumewapa maboti yale ya fiber ambayo yana mashine na nyenzo za kuvulia. Alimradi tumewagusa walio wengi na tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo upande wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi hatuna kigugumizi, tutasimama kwenye majukwaa tuyaeleze mengi tuliyoyafanya ambayo tuliahidi katika ilani yetu, na mengine tumevuka ilani. Kwa hivyo nikizungumza kuhusu vitu, wanakuja na hoja ya kwamba unajenga tu majengo, unajenga barabara, lakini watu hujawafikia kwa maana ya maslahi binafsi ya watu. Sasa mimi nawaambia katika nchi hii sisi ndio tuliongeza mishahara ya wafanyakazi wa serikali kuliko wakati mwingine wowote. Tulifanya utaratibu wa makusudi kupitia upya mishahara ya wafanyakazi wote wa serikali. Tukaweka kiwango cha elimu, tukaweka muda mtu aliyofanya kazi. Na kupeni uhakika, kuna baadhi ya wafanyakazi wa serikali mishahara yao iliongezeka mara mbili, mara tatu. Wanakiri hilo. Waulizeni walimu, waulizeni wafanyakazi wa afya, waulizeni wafanyakazi wengine mbalimbali. Mtu aliyeajiriwa miaka 30 iliyopita alikuwa anapata sawa sawa na alioajiriwa jana.
Baada ya zoezi hili, wale waliokaa muda mrefu katika utumishi wa umma mishahara yao imepanda sana. Posho mbalimbali tumeziongeza kila upande. Lakini pensheni, wastaafu wa serikali walikuwa wanapata pensheni ndogo sana, tukaziongeza pensheni za wastaafu. Pensheni jamii ya wazee wangu wale, pensheni jamii tumeiongeza kwa 150% kutoka shilingi 20,000 mpaka shilingi 50,000. Sasa ukisema kwamba ninafanya maendeleo ya vitu tu sigusi watu, watu ndo hawa. Wazee ndio watu, wafanyakazi wa serikali ndio watu, wale tunaowawezesha vikundi vya kina mama na vijana ndio watu. Mnataka tufanyeje tena? Kwa hivyo propaganda zenu za kwenye majukwaa zisizokuwa na takwimu, maneno matupu ya uzushi, kwa kweli sisi hazitupi tabu kabisa, kwa sababu tuna maneno ya kujibu. Mwisho ndugu zangu, nizungumzie swala zima sasa la maandalizi ya uchaguzi. Kamati hizi za kimkakati za mkoa, wilaya, majimbo, wadi mpaka matawi. Na ninashukuru kwamba mara ya mwisho nilivyozungumza nilizungumza na mabalozi vile vile. Na kwa kweli tuliwapa jukumu mabalozi kuhakikisha kwamba tunafanya sasa kazi ya uchaguzi. Na kazi ya uchaguzi, ndugu zangu tulioko hapa, si sherehe, si yena yena, si hamasa. Kazi ya uchaguzi ni kupiga kura. Na ili uweze kupiga kura, lazima kwanza uwemo ndani ya daftari la wapiga kura. Hii ndio kazi yetu ya kwanza. Tutaandikisha tena Januari mwaka 2025. Tuhakikishe wale wote ambao hawamo kwenye daftari waandikwe kwenye daftari, wawe tayari kupiga kura. Safari hii ndugu zangu, ninakuombeni na kusihini, asiwepo hata mtu mmoja ambaye atakuwa kaandikishwa lakini asiende kupiga kura. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu nataka safari hii kipigo tutakachowapiga kiwe kikubwa. Wakisimama kwenye majukwaa wanasema wanaonewa, wanapigwa, wanazuiliwa, wanafanywa hivi. Mimi nasema sisi wana CCM jeshi letu ni kubwa, tuko wengi, jumuiya zetu ziko imara kuliko wao, hawawezi kutushinda katika uchaguzi. Sasa jana nilisema katika kikao nilichokuwa ninazungumza jana, na nadhani hili sasa wanataka kulipotosha. Nilisema safari hii mwaka 2025 tunataka tuwapige kipigo ambacho hawatosahau maisha yao. Jambo hili wasilipotoshe. Makusudio yangu, nasema tena, makusudio yangu tuwapige kipigo cha kura. Na ndio maana ninasema hapa kwamba asiwepo mwana CCM aliyetimiza miaka 18 ambaye tusimwandikishe katika daftari letu. Lakini asiwepo mwana CCM ambaye ameshaandikishwa kwenye daftari siku ya kura asiende kupiga kura. Tukifanya hivyo tutawapiga kipigo kikubwa sana. Sisi tuna jumuiya zilizokamilika. Jumuiya ya kina mama iko imara kweli kweli. Jumuiya ya vijana,
Viva vijana, viva! Viva Dr. Mwinyi, viva! Viva Zambarau apigwe! Apigwe adui apigwe!
Yanga kwa maana ya kijani anazungumza. Kijani oye! Tunazima zote. Vijana wana jambo lao tarehe 10. Wazazi nao tunawapa changamoto. Tufanye kazi ndugu zangu.
Kamati zetu za kimkakati katika ngazi zote tukafanye kazi ya uchaguzi. Mwaka huu tunataka tupate kura ambazo hazitokuwa na ubishi wa aina yoyote. Tunapiga kura watu wetu wote, tutawashinda kwa kishindo kikubwa. Maneno yote haya yatakwisha. Mimi ndugu zangu, kwa kumalizia, ninasikiliza mikutano yao. Fitina ni nyingi, uongo ni mwingi, wamefika kunitukana binafsi. Nasema mimi hawaniwezi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nasema hawaniwezi kwa sababu mimi nina chama kikubwa. Nasema hawaniwezi kwa sababu nina jumuiya imara. Mshaona mikutano yao ya hadhara? Si hapa wengi tunawashinda. Watatushindaje hawa? Hawawezi, lakini tuwe imara katika kuifanya kazi ya uchaguzi, ndugu zangu, na hili ndio jeshi letu. Nasema maneno yamekuwa mengi, lakini sisi tuwe wavumilivu, tuwe wastahamilivu. Sisi tuwaeleze wananchi ukweli, na sio tutaeleza kwa maneno tu, tunafanya kwa vitendo, wanaviona. Ikifika mwaka 25 hatutokuwa na tatizo lolote. Kwa wale wanaonitukana mimi binafsi, yuko mmoja juzi nimemsikia kwenye klipu anaingilia harusi ya mwanangu. Nimefanya harusi ya mwanangu, mimi nina wapenzi wengi wamenichangia, nimefanya harusi nzuri. Anahoji huyu pesa zote hizi kapata wapi? Mimi namwambia na wewe oa, tutakuchangia. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uvumilivu, lazima tuwe wavumilivu, lazima tuwe wastahimilivu. Nadiri, unanisikia? Hata baada ya siku ya 40 tuwe wavumilivu, tuwe wastahamilivu, kwa sababu tuna dhima ya kuleta amani katika nchi hii. Wananchi leo tunafanya mambo yetu kwa amani na salama kabisa. Tunaweza tusiwe na mali, lakini ukiwa na amani ni mali kubwa hiyo. Wenzetu hawana amani hii tuliokuwa nayo, tusifikishwe huko.